Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza na nina topic nzuri kwa jina la Yesu ambayo nataka niwafundishe rafiki zangu kokote kule mliko na unakonisikiliza. Topic ya leo nasema hivi kwamba unapochagua kumtumikia Mungu au unapohitaji kumtumikia Mungu, unahitaji haya mambo manne haraka. Ili umtumikie Mungu kwa roho na kweli, unahitaji haya mambo manne haraka. Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Isaya 65:24 anakwambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kunena atakuwa ameshasikia. Ni nani huyo? Ni Jehova, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo nataka nikufundishe kama unataka kumtumikia Mungu na aonekane kwa hali ya juu, zingatia haya. Cha kwanza, mtumikie Mungu katika kweli. Mungu anahitaji watu wanaofuata kweli. Sasa ili umtumikie Mungu katika kweli, lazima uendane na neno lake. Unapofundisha, unapoongoza, unapotoa unabii, unapotafsiri ndoto au unapofanya kitu chochote kwa ajili ya watu wa Mungu, lazima ufate neno, maana neno pekee ndo Mungu hulitumia au ndo hulitafuta ili alitimize. Lakini pia Mungu hutuma neno lake na ndilo linalowaponya wote na kuwageuza mioyo na kumjua, kama inavyosema Zaburi 107 mstari wa 20. Lakini pia ningependa usome Zaburi ya Mathayo 6:24, Mathayo 25:45 mpaka 50, Wakorinto wa kwanza 10:31, Wakorinto wa pili 10:5, lakini pia na Warumi 1:25 na Warumi 7:6. Lakini kitu cha pili unachokihitaji, lazima umtumikie Mungu katika upendo. Unahitaji upendo kuliko kitu chochote. Maana maandiko yanasema pasipo upendo hauwezi ukampendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 hadi 14. Lakini pia ukifuatilia vizuri sana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, lakini pia na Mathayo 22:37 mpaka 40. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3, ya 4 na ya 5. Mungu bila shaka atakuonesha mambo makubwa juu ya faida ya upendo. Lakini kitu cha tatu unachohitaji ili umtumikie Mungu na aweze kuonekana, lazima umtumikie Mungu ukiwa na furaha. Luka 1:67 mpaka 75, lakini Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Ina maana maandiko yanahitaji ufurahi, ufurahi siku zote. Unapomtumikia Mungu ukiwa na furaha, ukiwa hauna stresi, ukiwa hauoni tatizo bali unaona ukombozi, unaona mafanikio, unaona Roho wa Mungu akifanya kazi, mimi nakupa uhakika kuna mambo mengi utaweza kuyakwepa ya giza, lakini pia utaweza kutembea katika nuru na ushindi. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima umtumikie Mungu kwa ujasiri. Yohana 12:25 mpaka 26. Lakini pia kile kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 8 anakwambia waziwazi kwamba lazima uwe tayari kujifunza kumtumikia Mungu kwa ujasiri, yani usiogope, maana Mungu anakuwa upande wako. Unapomwamini Kristo, unapomwamini Yesu, jua hata kama upite kwenye bonde la uvuli wa mauti, ina maana yeye Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Ina maana ameandaa meza mbele ya watesi wako na atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Kumbuka, unapoamua leo kujitoa kwa ajili ya Mungu, tembea kwa ujasiri, tembea kwa ushindi, tembea bila mashaka, na hapo ndipo Mungu anafanya kazi. Maana imani, Waibrania 11:1 anasema ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni uhakika wa mambo gani yanayotarajiwa. Kwamba kuna vitu hujaona, lakini ukiwa una ujasiri kwamba Mungu anatenda, nakupa uhakika utaona mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe majasiri. Maana ukisoma Waibrania 11:6 anakuambia lakini pasipo na imani, Waibrania 1:6, lakini pasipo na imani hawezi ukampendeza Mungu. Mungu akupe neema uzidi kufuatilia mafundisho haya ili Mungu azidi kukubariki. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya mambo mengi makubwa ambayo yatatokea kwenye maisha yako. Mungu ataweza kujulisha hatima yako, Mungu ataweza kufungulia milango ya baraka, na Mungu ataweza kufanya mambo makubwa Ambayo huwa una struggle kuyapata. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, watu ambao wamekata tamaa ya maisha wanapata tumaini, madeni yanaisha, watu wasiolipwa wanalipwa madeni yao, watu wenye kansa, wenye ukimwi, wenye uvimbe, watu wenye homa, watu wenye majanga, ya maana Mungu anawabariki na kuwafungua na kuwafanikisha. Kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa anayeamini yote yanawezekana. Kwa hiyo acha kuzidi kuteseka. Yesu anatenda miujiza mpaka leo, anabadili maisha ya watu, anabariki mamilioni ya watu, na leo watu wengi wanang'ara duniani. Wewe umesubiri nini? Na wakati Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Yesu anahitaji umjue, umpende, umtumikie, na mwisho wa mwisho uje kufika kwake mbinguni Kristo. I love you. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy Father and angels loves you so much. Thank you for watching.